Wengi, lakini ukizima taa cha unawakuta chini. Sasa ndio hao wote ambao wanashindana na mimi, au ni kumbi kumbi tu. Ni kuzima tu chwa.
Na nimeona Masanza anasema nyie pambaneni vyote lakini msiguse Singida Black Stars.
Sasa wanaigusa hiyo timu na nini? Vitu vingine sasa unaigusa na nini jamani? Ndio na mimi hata yani
Unakosa cha kusema.
Yani mimi maana hata sijuagi sijui nani. Yani basi tu bana, usije kasema na nani. Lakini watu wengine hawa wana.
Yaani kwenye vita yenu, yani msimuhusishe mchezaji yote wa Singida, mtaja Damaro.
Au wanatembea na brand. Wanatembea na brand.
Kwa mimi piganeni, lakini mwisho wa siku msimuhusishe Damaro na Singida. Yaani vita yenu ni ya kwenu.
Acha tunyamaze tu. Acha tunyamaze tu. Lakini kama kuna uhuni mkubwa umefanyika katika mpira wetu, basi umeanzia Singida.
Sawa sawa.
Itoshe kusema hivi.
Umetuweka kwenye mabano hapo semaji. Umetuacha kwenye mabano.
Itoshe tu kusema hivi.
Huo uhuni ungeudadavua kidogo.
Si unajua sisi watu wakubwa.
Mnafuata protocol.
Na tumeona mnachukua wachezaji lakini kutoka kwao pale nini vitu kama hivyo.
Tunachukua. Yuko.
Sema wasemaga wanawapa.
Jamani inatosha. Tunataka tufanye mipango yetu hapa.
Sawa semaji.
Neno lako sasa Ahmed Ally. Mambo mengi yamezungumzwa mitandaoni. Japokuwa umesema dabi tutaizungumzia siku nyingine. Michezo miwili hii, maombi yako kwa wanasimba kwamba pengine
Mimi maombi yangu kwa wanasimba, of course tunafahamu dabi na pressure kubwa na kila mwanasimba anaifikiria hiyo dabi, lakini kwa sasa hebu tuwekeze nguvu yetu kwenye mechi hizi mbili dhidi ya Tanzania Prison na Dodoma Jiji. Tukishamaliza hizi tutakwenda kwenye mazungumzo na maandalizi ya mechi ya dabi. Na sisi tuwe very smart wanasimba, tuoneshe ukubwa na ukomavu wetu. Tusiingie kwenye ajenda, tusiingie kwenye propaganda za watoto wadogo. Na tunasema hivyo ili kuepusha taharuki. Unajua pamoja na jambo ambalo tunapaswa kufanya ni kuilinda dabi na kulinda mpira wa Tanzania. Sasa tunaulindaje basi kuepusha matamko, kuepusha maneno ambayo yanakwenda kupoteza ile utulivu wa dabi. Kwa wana Simba tutulie, muda utafika, miguu ya wachezaji wetu itakwenda kuzungumza uwanjani. Tukishinda kwa ubora wetu, tukipoteza kwa makosa ya makosa yetu, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo tusiingie kwenye marumbano na nini, sababu hata hiyo issue unayosema ya huyo mchezaji mwenye uraia, hakuna mahala popote ambapo Simba tumetoka na tukasema bana tumefanya 1 2 3. Kwa hiyo ukimwona mtu anajibu from mitandaoni na sio kwenye mdomo wa Simba. Na kwa mantiki hiyo hata mimi nakosa uhalali wa kuzungumzia sakata hilo kwa sababu bado halijatoka kwenye midomo ya Simba Sports Club.
Ahmed Ally, kwa hiyo kwa namna nyingine kwamba daku kesho italiwa hapa.
Semaji la mwisho hili hapa.
Mechi inaisha saa 5 hapa, tuna kanga zetu kuku, maisha yanakuwa mazuri, tuna alama zetu 3 hapo, tunamsubiri Dodoma Jiji.
Nyongeza hapa lakini.
Mbili. Ndio maana sisi hatujaumia sana kwa sababu tunafahamu tumefeli msimu huu, lakini msimu unaofuata tutaamka kuelekea katika robo finali. Wengine hawana uhakika kwa sababu akikwambia mwaka huu tumefeli, tutaamka msimu ujao, unamkumbusha na mwaka jana ulifeli, haujaamka msimu huu. Kwa sisi bado tunayo room ya kufanya vizuri kwa sababu sisi kwetu kuishia hatua ya makundi imetokea kwa bahati mbaya msimu huu, lakini wengine huwezi kuita bahati mbaya kwa sababu mwaka jana wewe umo na mwaka huu wewe haumo. Kwa hiyo wao inakuwa ni kamwendelezo. Sisi ni bahati mbaya, lakini we are very sure kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo tuna uhakika sisi msimu ujao kufanya vizuri na kurudi robo finali.
Na inaonekana hilo jambo ndio limewaumiza sana, alisema Bugatti kwenye ile interview. Aliwasema kule.
Hata sijui.
Asante bwana.